Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26:19. Hata kama huna Biblia, Pastor Alfred ameongoza maombi akasema wengine hawana Biblia. Lakini hata kama huna Biblia iko hapa, imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Na ningeomba sote tutasoma. Bwana asifiwe sana. Tutasoma sote hii ili we internalize it and then niongee mambo mawili matatu kisha tuombe. Kisha tuombe. Are we ready? Tuko tayari? Can we read? Sio? Tuko tayari? Alright. Tutahesabu 1, 2, 3, then we shall read. Tusome tu pamoja so that we internalize. 1, 2, 3. That he will set you high in praise and name and honor above all the nations he has made, and that you will be a holy people to the Lord your God as he has promised. Tumeenda haraka sana. Nataka twende pole pole. One more time. Bwana asifiwe sana. One more time. Twende 1, 2, 3. That he will set you high in praise and name and honor above all the nations he has made, and that you will be a holy people to the Lord your God as he has promised. Thank you, Jesus. Kuna mtu ana Kiswahili? So that wale ambao tunajifunza Kizungu bado tuelewe kabisa. Naomba Kiswahili. Yes, tusomee pastor. Asante.
26:19 inasema hivi: za juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na kwa jina na kwa heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako kama alivyosema.
Amen. Bwana asifiwe sana. Attributes for our lifting. Divine attributes for our lifting. Matendo ya kiungu ya kutukuzwa sisi. Hayo matendo ya Mungu yanatusaidia sisi kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Matendo ya kiungu ya kutukuzwa sisi. Na nilipokuwa nasoma hili andiko nikagundua kuna mambo matatu of which I want to share, alafu tuombe. Amen. Mambo matatu ama matendo matatu ya Mungu ambayo anatusaidia ili kututukuza. Kupitia matendo hayo ndio wewe utatukuzwa. Ukizingatia hayo matendo, mtu wa Mungu, kuanzia leo utaona kuanza kutukuzwa kwako. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeanza hiyo kazi, aliponifunulia tu nimeanza. Amen. Maandiko yanasema, ukisoma pale inasema that he will set you high. Bwana asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa kuinua watu. Tendo moja la Mungu ni Mungu anayeinua watu. Hapendelei kuona watu wako tu chini. Hapendelei kuona watu wako vibaya. Hapendelei kuona watu wanaumia. Hapendelei kuona watu wamekanyagiwa. Maana anajua kuna ufalme ambao uko kinyume chake na unapiga kiumbe chake ambacho alikiumba kwa sura na mfano wake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anapenda mwanadamu kuinuliwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni tamanio lake, it is his passion. Acha nikwambie mtu wa Mungu, wewe ambaye una shaka, please ondoa hiyo shaka. Ni tamanio la Mungu, it is his passion to lift you. It is his passion to set you high. Ni tamanio lake. Si kitu utaenda umshawishi, si kitu utaenda ulie umwambie Bwana fikiria hii. Tayari moyoni mwake iko ya kwamba nataka kumuinua mzee yule, nataka kumuinua mama yule, nataka kumuinua kijana yule. Bwana asifiwe sana. It is his passion.
You are my shield and my glory, the lifter up of my head. Bwana, wewe ni ngao yangu, umenizunguka. Wewe ni utukufu wangu, wewe ni muinua wa kichwa changu. Bwana asifiwe sana. Katika dunia ambayo watu wanatembea wakiwa wameinamisha vichwa, kuna yule baba kutoka maeneo ya Taita aliimba problems and distress. Utamuona mtu anatembea njiani anaongea mwenyewe, mwingine amekaa chini ya mti ameinamisha kichwa. Hao watu wako katika shida, hawajainuliwa, setting high or exaltation in their lives. But God, because he has a desire to set you high, because he has a desire to exalt you, to lift you. Oh, know that it is his passion. Discern that. Jua hiyo, na kuanzia leo anza kutembea ukijua Mungu wako anatamani kukuinua, akutoe pale ulipo. It is his desire. It is his passion. Maana anajua akikuacha hivyo utaangamia. Kuna jamaa na God knows. Si eti ajui, he knows. Anasema katika maandiko ya kwamba tamanio lake ni kwamba roho zote zirudi katika mkono wake. Kama ulikuwa na shaka na hili neno, please kuanzia leo ondoa hilo shaka. Start walking with God, alafu muache yeye afanye yale mengine. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mambo ambayo itabidi ufanye ili Mungu akuinue. Katika kigezo cha kuinuliwa, being lifted or set up, kuna vitu vitatu ambavyo itabidi ufanye, mtu wa Mungu. Listen to me. Hii imani yetu sio imani ya kusema kwamba Mungu atafanya. No. Si imani ya kusema kwamba basi tutafunga mwezi mzima, alafu baada ya kufunga tunaweza endelea na maisha yetu. Mungu anajua, wajua Maulana anajua. No. You work, you work, you work ili aone hiyo kazi na yeye atende. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema nira yake. Kwa hivyo yeye pia ana nira. Nira ni ile inawekwa kwenye shingo ya ng'ombe, alafu anatumia kuwekewa lile jembe la kulima, analima akienda. Kwa hivyo yeye naye pia ana nira. Ina maana lazima kazi tutaifanya, lakini nira yake ni laini na ana mzigo pia, lazima ubebe huo mzigo, lakini mzigo wake. Bwana asifiwe sana. Now listen, ili Bwana akuinue, for God to lift you, for God to set you high in praise, in name and in honor, lazima number one utembee katika unyenyekevu. You have to be very humble. Na unyenyekevu si ujinga. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hudhania unyenyekevu ni ujinga. Sasa atakaa tu kama mjinga eti mimi ni mnyenyekevu. No. Amen. Unyenyekevu ni kutambua ya kwamba Mungu ni Mungu wako na uwe na kicho kwake, utembee na yeye kulingana na kile alichokuagiza, ufanye bila kupinga na bila kukataa. Maana kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Anasema katika Proverbs ya kwamba wenye kiburi huwashusha, lakini wenye tuko pamoja kweli? Are we together? Tunaelewana? Thank you. Wenye unyenyekevu huwainua. So humility will make you be lifted by God. He will lift you because of humility. Maandiko yanasema hakukuwa na mtu mnyenyekevu katika dunia kama Musa. Amen. Angalia ishara na miujiza ambazo Musa alifanya katika maandiko. Ni Yesu tu ndio aliyeweza kufanya mikubwa zaidi kuliko Musa, lakini maandiko yanasema Musa alifanya miujiza mikubwa zaidi duniani because he was humble, meek.
Bwana asifiwe sana. Wenye kiburi wanashushwa. Huwezi mwabudu Mungu na kiburi chako. He will abase you, but he will lift the humble. Number two, for God to set you high, for God to lift you, you need to give yourself to him totally. Total surrender. Lazima ujipeane kwake kikamilifu. Hatembei na watu nusu nusu, si kigeugeu. Anasema katika maandiko ya kwamba mtu akitia mkono wake kulima, aliyeshika jembe kulima, alafu kisha listen, yuko katika shamba huyu, si ati amekataa kuwa shambani, yuko shambani analima, lakini atie mkono wake kwenye jembe akilima, kisha aangalie nyuma. Maandiko anasema huyo hafai kuingia mbinguni. So hatembei na watu ambao bado wanabahatisha bahatisha, nifanye nisifanye, niende nisiende, iweje isiweje. He wants people who commit to him totally. Bwana asifiwe sana. Watu wanaogopa gharama. Let me tell you, tunaogopa gharama. And that's why we do not live a life of sacrifice towards God. Napenda kile Baba Askofu alisema the other Sunday. Akasema ya kwamba gharama ni uchungu, lakini si hasara. Unajua kuna tofauti ya gharama na hasara. Are we together? Gharama inamaanisha kama ni mtaji, hata umeenda umekopa kwa mtu na umeongeza mtaji, kuna gharama ambayo unayo. Lakini hivi vitu utakapokuja kuuza, ukipata faida si uko vizuri. Lakini hasara ni kwamba wewe umeuza tu hivyo vyako na havikwenda ama viliharibika, then hiyo ndio inakuwa hasara. Kwa hivyo sacrifice is not loss. You need to live a life of total surrender. Kuna one intercessor tumekuwa tukiomba hapa, akawa ananiuliza vipindi tunaongeleshana, akawa ananiuliza, mzee, mimi nashindwa, nyinyi mnaishiishi vipi? Maana yeye ni kijana, lazima akimbie kimbie, alipe nyumba, afanye mambo mawili matatu. Akaniambia mimi nashindwa, nyinyi mnaishiishi vipi? Maana nikiangalia mna jamii, mna familia za kuangalia. Nikamwambia kuna vitu vingine hatukutamani, havikuwa mioyoni kabisa, we didn't know. Lakini Mungu alipoitana akasema utafanya hivi, that's what we are doing. Sasa tukiaibika, ni yeye anaaibika na haezi kubali kuaibika. He will always make a way where there is no way. He will always make a way. So live a life of surrender. Live a life of surrender. Ukiishi kimahesabu mahesabu na Mungu, mguu mmoja uko ndani na mwingine uko nje, my friend, you utainuliwa. He will not set you high. Ni Mungu anataka ujitoe kikamilifu. Na wasii kwa huruma zake Bwana, jitoeni miili yenu kama dhabihu zilizo hai. A sacrifice, A living sacrifice. Zile dhabihu walichinja hawakukata hata kucha. Mungu alisema nataka dhabihu ambayo haina mawaa. Usiletee ng'ombe kipofu, usilete mbuzi kiwete, lete aliyenona. Na walichinja, hawakuchukua hata ukucha, akawekwa madhabahuni akateketezwa. That's what God wants. But it is for you to believe when you surrender. Kuna kauchungu, hiyo usiogope. He will always make a way.
Sacrificial giving. For God to lift you, lazima utoe kidhabihu dhabihu. And that's where our problem is. Kwa sababu kutoa inamaanisha ni vitu umevifanyia kazi, umetoa jasho. Our material gain ni vitu tumevitolea jasho. So kutoa huanga ni ngumu sana, ngumu, inataka ufunuo mkubwa sana. Lakini acha nikwambie mtu wa Mungu, wewe ambaye umeitwa kuwa church financier, wewe ambaye Mungu alikwambia utakuwa tajiri, wewe ambaye Mungu alikuonyesha una mali nyingi, wewe uliyetabiriwa ya kwamba utakuwa tajiri kupita kiasi, watu washangaa, na ujenge makanisa. If your giving is not sacrificial, forget about hiyo unabii. Forget about it. God will not lift you there. Na atakujaribu na vidogo vidogo. Mara ushaimba zaka, sadaka yako ni daima shilingi 50, alafu nakunja unarusha. Haya ni oh, jamani, tumeshuka mlima, watu waweke dhabihu kwa bahasha, watu walete dhabihu. Unaweka shilingi 50 kwa bahasha. Mwingine aliyeweka 30 bob, ka 20 na 10, alafu hakuandika jina. Baba Askofu analia kila siku. Listen, si ati analia kwa sababu yake yeye, anatusaidia. Anatusaidia, si ati analia. Unajua Christians tuko na shida sana. Mtu anaweza ona hivyo akasema, au mzee labda analia hivyo, ile pesa alikuwa anatamani ifike haijafika. No, it's not that way. Mbona Mungu anambariki tu? Maana tukifunga sisi, Mungu fungua kwingine, maana ni Mungu, he's God. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu, haizi geuzwa kuwa kitu kingine. Usiposimama na mtumishi wake, atainua watu wengine wabarikiwe huko na wasimame naye. That is what he does. Maana tuko wengi duniani. So mtu anafanya hivyo na bado anarudi anaomba, Bwana ni mwaka wa kutukuzwa, nitukuze, niinue. Mungu anaangalia. Maandiko yanasema Mungu huwa anacheka. Anacheka. So saa zingine anaangalia vituko vya wanadamu kama hiyo, anaona intercessor anajinyima, amejinyima usingizi, anapiga kelele, Mungu anacheka, anasema ujinga huu. For God to lift you, you need to give sacrificially. Bwana asifiwe sana. Kuna wapendwa wawili, let me narrate this alafu tuingie kwa kitengo kingine. Tunaenda kuomba si kitambo. Kuna wapendwa wawili ambao walianza kuomba, waombezi, lakini walikuwa katika kikundi, walikuwa kama watu 7 ambao waliamua kukaa na kuomba. Na Mungu alitembea nao, maana kila wakati wangeenda katika mikutano, nguvu za Mungu zingeshuka, ni kama ambaye ni risasi ama mabomu yanapigwa. So watu walifunguliwa, watu walipona, watu walibarikiwa kwa sababu ya hawa vijana, hawa watu ambao wameamua kumtafuta Mungu. So wakaendelea, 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 wakaendelea. Ikafika mahali vita vikainuka. Maana mkifika anga fulani katika ulimwengu wa kiroho, basi kuna mapepo aina fulani ambao wanalinda huko, nao pia wanaanza vita ambavyo hamkuzoea. Tulizoea vya headache, malaria, kusengenywa, nasikia umesengenywa ukasikia uchungu, hiyo ndogo ndogo. Lakini ukifika huko kuna vingine ambavyo ni vibaya zaidi. Bwana asifiwe sana. Amen. So those guys walipofika katika hiyo, wengine wakatoka, maana imewashinda. Kama wawili wakatoka, wakabaki watano. Wakasema tutaendelea. Wakaendelea Bible study, prayer, Bible study, intercession. Twende, wakaendelea watano. Wakaendelea, wakaendelea. Kufika mahali hii mambo ikaanza kuwa ngumu zaidi. Viwango Wameinuliwa ukuzimu, wakaamua watatu washuke. Ashuka hiyo gari, hapana, hatuwezi. Walianza saba, sasa wako wangapi? Ha? Wawili. Thank you. Kumbe unanifuata. Thank you. Wawili hawa wakapendana kwa sababu walikuwa wamebaki hao, na wakaamua ili gurudumu tunasonga nao. Wakaenda wakashinda vita vikali sana, wakasonga. Lakini ilipofika mahali wakaitana, wakaambiana sasa, listen, ni vijana, walikuwa vijana wa kiume wawili, wakaambiana nao, brother, what we will do, tuweke agano na Mungu, hatutaoa mpaka tumuone Mungu. Are we together? Walikuwa wanatumika, ishara na miujiza zinafanyika, but their desire was tunatamani tu tumuone Yesu, yaani wamuone tu Yesu. Basi wakaamua na wakawa na bidii nyingi, lakini kwa sababu ni watu wanakuwa maliza shule, kazi, huyu mmoja akaitwa kazi mbali, akaacha mwenzake pale Berea. Yule wa Berea akaendelea, na yule wa kwenda kazi naye akapata kikundi kingine akaendelea, so wakaendelea. Lakini huyu wa Berea akaja akafika mahali akaona tazeka, haji haonekani na anakuwa ndevu ndio zimetoka, mimi naoa. Akavunja agano. Bwana asifiwe sana. He got married na hakualika rafiki yake, hakumwambia. Yule jamaa anaendelea kule, chapa maombi. Jamaa akaoa na akapotea kanisani, haji maombi tena, ashaoa. Now the guy, Mungu akafika mahali, kwa sababu he was very serious, na Yesu siku moja akamtokea, na Yesu akamwambia sasa utafanya hii na hii na hii. Amen. A real encounter. A real encounter. Bwana asifiwe sana. Jamaa akija akirudi mtaani, ameinuliwa, ana kanisa kubwa, maana ni watumishi wale walikuwa wanatrainiwa kuwa watumishi. One day huyo aliyeoa akaenda kanisa la Mungu, maana amemuona kwa TV. Amen. Mumesikia akitabiriwa, wengine tutaonana kwa TV uanze kusema yule mzee tuliomba naye pale Berea. Lakini sasa na wewe utakuwaje wakati huu? Bwana asifiwe sana. So this guy akaenda kwa kanisa ya huyu rafiki yake ambaye ameinuliwa, exalted. The guy is exalted, the guy is lifted, ametukuzwa, kazi ya Mungu inafanyika, watu wanapona, watu wanakimbia kwa hilo kanisa, wanajaa. Naye akaamua kwenda, lakini akatafuta mahali ajifiche, rafiki yake asimuone. Lakini Mungu naye ni nani? So this guy akitembea tembea katikati ya watu, ni kanisa kubwa, akamuona, fulani ni wewe, njoo hapa, kuja. Akampeleka mbele ya madhabahu, akamuintroduce kwa kanisa zima, sema huyu jamaa tuliomba naye. Then akaanza kumuuliza, maana hajui kile kiliendelea. Amuuliza, vipi, unaendeleaje? Niko salama. Vipi kanisa? Ambia sina kanisa. Maombi yote yale tuliomba. Una jamii? Nina jamii. Ilikuwaje covenant? Asema mimi nilivunja, nilioa. The guy alitoka pale, huyo rafiki yake alimbariki gari, kambariki nyumba, maana ni tajiri, ameinuliwa. Na huyu ni rafiki yake wamekuwa naye wakiomba, hawezi mwacha. Amen. Lakini it taught me something, kwamba unapoweka agano na Mungu lazima ushike. Amen. Na kutoa inaitwa the covenant of prosperity, agano la kufanikiwa. Kwa hivyo usipotoa, maana agano likivunjika hakuna kitu kitafanyika, utabaki kama yule aliyeachia katikati. Lakini mwingine ambaye atatembea na hilo agano, tutamuona akiinuliwa. Bwana asifiwe sana. Above all the nations he has made. Bwana asifiwe sana.
Tendo la pili la Mungu, he is the ultimate maker. He makes. Bwana asifiwe sana. Anakuinua juu ya wale ambao pia yeye amewaumba, amewatengeneza yeye. Haisemi above all the nations that the devil has made. Yeye ameumba, amewaumba yeye. Nakumbuka mwanadamu ameumbwa kwa sura na umbo la Mungu. So he is superior. Tayari huyu mwanadamu ni superior, ni mtu ambaye yuko juu, lakini Mungu anasema atakuweka juu yake aliye juu.
Oh, yes.
I don't know if you are getting this. Tunaelewana kweli? Anasema na tumfanye mtu kwa sura na umbo letu. He is the maker. He is the creator. Na sisi ni kazi ya mikono yake, lakini ana uwezo wa kutuinua juu ya wengine ambao amewaumba yeye kwa mikono yake pia. God compares, usijidanganye. Mungu ulinganisha. Amen. Usiseme ati Mungu najua sisi sote mbele ya Mungu tuko sawa. Uongo. Tuko sawa kwa sababu alituumba kwa sura na mfano wake, full stop. Lakini kwingine kama hautatembea na yeye, hauko sawa na yule anayetembea na yeye. You are different, my friend. He is our maker. Jambo lingine ambalo linaashiria that word, nations he has made. Mungu anapenda contests. Mungu hupenda mashindano. Nitakueleza, utanielewa, usinichukulie vibaya. Sio mashindano ya sisi kwa sisi tuliookoka. Amen. Mashindano ya sisi tuliookoka na ufalme wa giza. Mungu he loves contests. Lakini hafanyi hivyo hivyo, si kama shetani. Unajua unaweza tembea street, eh? Unaweza tembea street ukaona watu wamejikusanya mahali wengi. Unasema, hebu acha niende niangalie kuna nini, nini imekusanya watu wengi namna hiyo. Let me go check. Ukifika unapata mtu kwanza kule India ndio sana. Unapata mtu ana nyoka, cobra iko hapa, nyoka nyingine hapa, ameweka vitunguri hapa, anaita nyoka, anazipigia nini, zinakuja, anazibeba, anazishika. Lakini all for entertainment. Shetani ndio anaweza fanya kitu ili kuentertain watu. Yaani watu wajae kwa wapumbaze akili hapo siku nzima. Wakitoka waende wapige hiyo story siku nyingine nzima, wamepotezewa muda. Ndio hufanya vituko kwa sababu ya entertainment. Only that. But our God is not a God of entertainment. Akifanya, when he contests, it is for his glory. It is for his profit, for his glory. Listen, Eliya hakumwambia Ahabu tukutane Karmeli ili manabii wa uongo la Israeli waone, Eliya kumbe ni mtumishi wa Mungu. No. The result of it was the children of Israel went back to God. Walirudi kwa Mungu. Maana walikuwa wameadaiwa na Jezebeli na manabii wake wa Ashera na Baali. Eliya akamwambia Ahabu, tukutane Karmeli, ujue kwamba Mungu wangu anaweza kushusha moto kutoka mbinguni. Ambia manabii wako nao waombe na walete moto. Bwana asifiwe sana. A contest ambayo Mungu mwenyewe aliifanya. He loves contests. Can you contest a witch? Unaweza shindana na mchawi? Leo akwambie utaona. Aje tu akwambie utaona. Utaona. Si simu ya kwanza itakuwa kwa mami. Mami. Mami tafadhali. Hata uko tayari mtumie fare kama uko mbali.
Aache shughuli zake aje. Tena unamwambia mama, nakutumia na 200 ya mafuta, nunua wa anointing oil uje nao. Nimetembea katika hiyo njia. Watu wa kwetu wakatatizwa na watu wawili tu, mama fulani na kijana. Huyu mama mtu mzima, na nilikuwa naambiwa eti ni pastor, lakini hao watu wa urongo urongo. So akachukua kijana tu ambaye ana bidii, ana biashara yake, na huyu mama wakaanza, yaani ukiangalia kijana mdogo, mama mtu mzima, eti pastor, anatembea na Biblia kubwa yule mama. Kumbe Biblia ni madhabahu ya kichawi. Ni Biblia, ukiona ni Biblia, lakini madhabahu ya kichawi. Sasa sijui ilikuwaje kwaje, wakafika wakakaribishwa katika eneo la watu wa kwetu pale wanapoishi. Now with time sijui ilikuwaje, maana shetani naye huwa yani ni kisirani. Basi hao watu wa kwetu wakachokozwa na wale wakakosana, vita vikaanza. My friend, it was warfare. Wacha mchezo. Yaani ni ile mnaambiwa tu live, mutaona. Mutaona. Na si ati mtaona, wakienda mnaviona kweli. Mmoja wa kwetu akaanza kuwa mgonjwa, kichwa kinaenda ni kama anataka kuwa chizi. Mwingine tumekuwa naye mahali tunakula, akaja akaangukiwa tu na kadudu kadogo tu hivi, sijui ilikuwa nzi ama nini, kwa sikio tu hapa tap, akasikia ameumwa. Tumenunua nyama choma tunakula, niko na yeye, sijui kwa nini kale akakuniuma mimi, I don't know why, lakini najua Mungu ana sababu. Amen. Akaumwa yule. From there alipigwa na ugonjwa ambao tukimpeleka hospitali hauonekani. And I said hapana, hapana, no, kuna kitu hakiko sawa. So katika kutulia, walisema tutaona. Bwana asifiwe sana. Katafuta jeshi, kaambia wapendwa, hakuna hii na hii. Listen, wao wameungana, kwa nini na wewe usiungane na wenzako mnaojua Mungu? Vita vingine mnapigananga peke yenu ndio inakuwa shida. Kuja ambia wapendwa ni vipi? Let's gather. Let's gather. And we prayed. Wengine wakaenda huko. Fika hapo tunapiga maombi. Baada ya muda ukaanza kuonekana nafuu, nafuu. Wakarudi wakisema haijatosha, tutawaonyesha. Na kukafunuliwa wameenda makaburini wakafanya ibada ya kifo makaburini. Wakaja kwenye biashara yao asubuhi wamenyolewa. Ile style ambayo tunafanya kwetu Western, maana ni watu wa kutoka Western nao wamenyolewa mpaka huyo mama kipara, ishara ya kwamba kweli hii ibada imefanyika. I dared that woman. I dared her. Nikamfuata. Walikuwa wamefanya ujinga hapo mahali mpaka nikachoka. Nikaingia hasira ambayo sidhani kama ilikuwa ni ya Mungu. Ile ilikuwa ni shetani anataka kunichepua. So nikachukuana na mmoja wetu, ambia twende. Tulipofika hapo tukachacha, jamaa wakakaa mbali. Na kwa sababu huyu mama anajua this guy ndio amesimama hapa, huyu katika ulimwengu wa kiroho ndio amesimama hapa. She came after me literally akitaka kupigana na mimi, and I stood my ground. Kaambia kuja, I know kile unataka nifanye, njoo. So nikazuiwa na yeye akazuiwa, anataka kuja. Bwana asifiwe sana. Can you contest a witch? Lakini nilijua kwa sababu naishi hapa nikimuita Mungu. Na nimechukua jeshi, naambia wapendwa, ni hii, nisaidieni, ni hii. Ukatokea neno la kinabii kwamba mtu wa Mungu watatolewa tena kwa aibu.
Na kule wataenda watafifia. I tell you today, watu wa kwetu wanastarehe. Hizo shida ziliisha. Wale wachawi walifurushwa na aibu, aibu mno. Sasa hata kule waliko, saa zingine napitia na wananiona, wakiniona wanaangalia mbali sana, sema atukuzwe Mungu. Our God is a God of contests. He makes contests, but for his glory, for his glory. Leo nikisimama hivi, kwa sababu alinionyesha hivi, huwa najua Mungu anaweza. Hata ukaja uniambie nini, mimi nakwambia tu Mungu atatenda. Let's do this and this. Mungu atafanya because I know amenipitisha hivi. Bwana asifiwe sana. Angalia watu wakuu katika maandiko. Angalia Daudi na Goliathi. Angalia Meshach, Shadrach, Abednego katika tanuri ya moto. Bwana asifiwe sana. Those are contests which the Lord made so that he may have his glory. Number 3, tumalizie alafu tuombe. And that you will be a holy people to the Lord your God, as he has promised. Our God is a promise giver and a promise keeper. Mungu wetu hupeana ahadi na yeye huitimiza. Hapeani alafu akakosa kuitimiza. He gives a promise and he fulfills it. He fulfills it. Kuna watu tumepewa ahadi bado tunachuchumia na kutia moyo mtu wa Mungu usichoke. Ibrahimu alipoitwa na Mungu aliambiwa, njoo toka katika nyumba ya babako na kupeleka katika mji usioujua, ambayo misingi yake mimi Mungu ndio nimeiweka. So the guy just followed, asijue anaenda wapi, asijue mji wenyewe ni Kazonzo, asijue mji wenyewe ni Mtwapa, asijue mji wenyewe ni Malindi, ni Nairobi. He just followed because God has promised. So that God may lift you, you need to heed to his promise. Anasema katika Numbers, he is not a human being to lie. Si mwanadamu adanganye, wala mwana wa mwanadamu atubu. Ni Mungu akisema litafanyika. Maana neno litokalo kinywani mwake litamrudia bure, bali litatimiza mapenzi. Some of us tuko katika vipindi ambavyo ukiangalia kwa sasa ni kipindi kigumu sana. Very many challenges. Lakini kila unapoenda kulala, Bwana anakuhimiza. Akiona unaletea ndoto ya kutisha, unajiona umetoka katika njia. And you know that God has really called me. Vingine anakuonyesha you can't share with anybody. Huwezi ambia mwanadamu, maana hata kuelewa. So you just keep to the left. Bwana nisaidie. What I know, he is a promise giver and a promise keeper. Nataka tusome andiko moja alafu tuombe. Maana muda wangu umeisha. Andiko moja alafu tuombe katika hicho kipengee. Katika hicho kipengee tu alafu tuombe. Now, twende katika Petero wa pili 3:9. Nitasoma tu kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ya muda ili tumalize tuombe. Maandiko yanasema hivi, the book of 2 Peter chapter 3 and verse 9. Nafikiri tumefika Petero wa pili, waraka wa Petero wa pili mlango wa 3 mstari wa 9. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, Bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana asifiwe sana. Kumbe hii lugha ya kukawia ni sisi wenyewe. Listen, katika dictionary ya Mungu, dictionary ya mbinguni, hakuna neno delay. Hakuna neno kukawia. That's what this verse tells us. Anasema Mungu hakawii kupeana, kujipa, kutimiza ahadi yake. Hakawii. Therefore tunajua kupitia ile andiko kwamba Mungu hakawii. Amen. Ni lugha yetu hapa duniani tutasema Yesu alikawia kwenda kwa Lazaro, Lazaro akafa. Lakini kumbe ni lugha yetu, kwake ilikuwa si kukawia. Alijua ni nini kinaendelea. He knew it. He knew it. He knew it. Ili atakapofika yule jamaa awe ananuka, maana ni siku ya tatu. Angeenda kumponya ingeonekana kawaida, maana ashaponya vipofu, wameanza kuzoea hizo. Kuna viwete wametembea, wenye ukoma wametakasika, wamezoea hizo. But God akawa na muda wake, hakukawia, because lugha ya kukawia si yake. It's not his language. Katulia na muda wake. Bwana unaitwa na Mariamu na Martha, wanasema ndugu yao ni mgonjwa, hawezi, twende ukamwangalie. And then mwili umeanza kuoza, so that the world will know, so that the world will know. Oh Jesus. Kwa hivyo Mungu hakawii kutimiza ahadi yake kama sisi wanadamu tunavyokudhania kukawia. Ni lugha yetu, lakini yeye huvumilia. Kumbe kukawia ambapo tunasema ni kukawia kwake, kumbe anavumilia. Na anavumilia vipi? He wants you to align. Nataka you align. The moment you align, Bwana asifiwe sana. He wants you to align. Saa zingine anatoatoa majani ambayo yanaanza kufa na kuoza. He prunes you. He takes away dead limbs out of your heart. Anatoa vitu ambavyo vitakuponza pale mbele akikuinua. Nimeelezea watu wa Mungu siku moja, kuna mama ambaye alikuwa yuko kanisani na bwanake ni tajiri sana. The husband was very, very rich. Na alikuwa na magari makubwa. The man alikuwa akivaa mpaka mikufu ya dhahabu, pete za dhahabu. Those guys, pesa nyingi, manyumba ni mengi tu anayo, biashara nyingi tu. Huyu mama, yule bwana alikuwa akimtesa sana, kila siku kupigwa, kulia. Sasa mahali ambapo angepata afueni, angepata pumziko, angepata starehe ni kanisani. So angekuja kanisani. Kuna tangazo, jamani, maombi ya siku 40 tutakuwa tukikesha hapa, kuna waombezi watalala hapa. Huyo mama utampata, na atakesha usiku mzima akiomba mpaka asubuhi. Oh jamani, Thursday kuna ibada, utampata. Oh, Ijumaa tunakesha watu wote, utampata. Lakini siku moja yule bwana aliaga, na bwana alipoaga, mama akarithi ile mali, na mama akawa na drive. Amen. Let me tell you, ibada iliisha kwa yule mama. Mpaka pastor anatumana, ni vipi mama? Hatukuoni na wewe ni muombezi, ulikuwa unapiga sala pale vitu vinafanyika. Uko wapi? Anasema nitakuja, nilikuwa naenda shopping kwanza. Anaingia ndani ya Pajero. So God waits for you to align. Amen. Alitaka huyu mama awe na zaidi, hata sio hiyo ya mumewe tu, zaidi tu, lakini kwa sababu haja align, ahadi yake haiwezi timia wakati huu. Hakawii kama sisi tunavyokudhania.
You align in the name of Jesus. May you align in Jesus' name, because he will exalt you when you align. Simama kwa miguu yako. Hii ni tahadhari ambayo Bwana anatoa kwetu sote, kwetu sote, kwetu sote. Hii ni tahadhari ambayo Bwana anatoa. Listen to this. Listen to this very carefully. Kama hukupata neno kwa yale ambayo nimeongea yote, please, hii usiache. Hii sikiliza kwa makini na ikusaidie. Biblia inasema hivi, Waibrania 4, huo mstari mmoja tu. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Listen to me. Mungu hajapeana hii kwamba it is your choice. No. He demands that you be exalted. Anataka uinuliwe, utukuzwe. Si ati amesema chagua sasa kama utataka kuinuliwa ama no. Kama utachagua, kama utataka hilo la kuchagua, basi he doesn't want you karibu na yeye. Tafuta mahali ambapo utaenda. Lakini kama utamkaribia vile ambavyo unasema unamkaribia, anasema uogope sana, maana usije ukakosa. This is a disclaimer. Mungu awabariki.